200 people have so far lost their lives in DRC. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners.
Kenya yakiri mazungumzo na Marekani kuhusu Ebola huku Uganda ikifunga mpaka wake na DRC. Waumini wa Kiislamu kote nchini waungana na wenzao duniani kwa sherehe za Eid ul Adha.
Ni maneno ya tutam ndio imefanya nifike hapa hospitali.
Polisi wachunguza kisa cha mwanamke aliyechomwa Kibra kwa madai ya kupigia debe tutam.
Ni kweli hata pahali tulipo wamesema wale upasuaji ni shilingi 25,000 na wale wametulipia gharama ikabaki ya shilingi 7,000. Hata nyumba yenyewe anayolala pia na gharama zake za kumtoa bado hatuna.
Na familia za waathiriwa wa maandamano ya mafuta zadai haki, upasuaji ukithibitishwa waliuawa kwa risasi. Karibu kwenye taarifa zetu.